Wapendwa katika Kristo, karibuni ikiwa leo ni Dominika ya sherehe ya kupalizwa mbinguni Mama Bikira Maria. Hivyo katika Dominika hii tunaalikwa sote kwa umoja wetu tuweze kushiriki azimisho la misa takatifu ili kupitia azimisho hilo tuweze kupata neema za Mungu. Hivyo nawakaribisha tuweze kusikiliza neno la Mungu. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya kwanza aya 39 hadi 56. Mariamu aliondoka akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda. Akaingia nyumbani kwa Zakaria akamwamkia Elizabeti. Ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkiwa kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akasema, Umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Limenitokeaje neno hili hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Naye heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Mariamu akasema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana, na roho yangu imefurahi Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa, kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu. Na rehema zake hudumu vizazi hata vizazi kwa hao wamchao. Amefanya nguvu kwa mkono wake, amewatawanya walio na kiburi katika mawazo ya mioyo yao. Amewaangusha wakuu katika viti vyao vya enzi, na wanyonge amewakweza. Wenye njaa amewashibisha mema, na wenye mali amewaondoa mikono mitupu. Amemsaidia Israeli mtumishi wake, ili kukumbuka rehema zake, Ibrahimu na uzao wake hata milele. Mariamu akakaa naye kadiri ya miezi mitatu, kisha akarudi kwenda nyumbani kwake. Neno la Bwana. Wapendwa katika Kristo, Mama Kanisa katika kuadhimisha liturujia ametuwekea ngazi tatu katika kanisa. Ngazi ya kwanza ni sherehe, ya pili ni sikukuu, ngazi ya tatu ni kumbukumbu. Kwenye kumbukumbu kuna kumbukumbu za lazima na hiari. Vile vile katika maadhimisho haya ya liturujia takatifu, tunapomheshimu Mama Bikira Maria, kwa namna ya pekee kanisa limetuwekea sherehe tatu kwa heshima ya Mama Bikira Maria. Sherehe hizo ni sherehe ya Mama Bikira Maria mama wa Mungu, sherehe ya Mama Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili, na sherehe ya Mama Bikira Maria mparizwa mbinguni. Na katika sherehe hizi tatu za Mama Bikira Maria, sherehe ya juu kabisa na kubwa kabisa kwa Mama Bikira Maria ni sherehe ya kuparizwa mbinguni, ambayo katika Dominika hii tunaiadhimisha. Hivyo kutokana na ukubwa wake, kila Mkristo wa leo katika nyakati zetu anaalikwa kwa namna ya pekee kushiriki Adhimisho la Ekaristi Takatifu. Ndugu zangu, fundisho hili la Mama Bikira Maria kupalizwa mbinguni lilianza nyakati za mwanzo kabisa. Wakati huo huko Yerusalemu ndipo walipoanza kusherekea sherehe hii. Na hivyo watakatifu mbalimbali, waandishi mbalimbali waliamini na waliandika kwamba Mama Bikira Maria baada ya kumaliza maisha yake hapa duniani hakuoza udongoni, alipalizwa mbinguni roho na mwili. Hivyo imani hii ambayo tangu nyakati za mwanzo, tangu karne za mwanzo, Wakristo waliazimisha wakiamini kuwa Mama Bikira Maria alipalizwa mbinguni. Na kwa maadhimisho haya basi, mnamo tarehe 1 mwezi Novemba mwaka 1950 Papa Pius wa 12 alitangaza rasmi kuwa ni fundisho la kweli halisi na kamili kabisa katika imani yetu Katoliki. Na hivyo alitangaza na kusema kwamba ni kweli kabisa Maria mama wa Mungu amepalizwa mbinguni roho na mwili. Hivyo alitualika Wakristo wote ulimwenguni tuweze kuiadhimisha sherehe hii katika ukuu wake. Hivyo ndugu zangu, tendo la Mama Bikira Maria kupalizwa mbinguni ni tendo kubwa sana na lina maana sana katika maisha yetu ya Kikristo. Katika somo la kwanza tunaona Bikira Maria ambaye anadokezwa kama akitajwa mwanamke ambaye alikuwa anapambana na joka. Huyo mwanamke ambaye alitajwa basi ni dokezo la Mama Bikira Maria akipambana na nyoka, ishara ya shetani. Na hivyo tunaona katika mapambano hayo Maria anakuwa mshindi baada ya Eva kuanguka katika dhambi. Mama Bikira Maria anakuwa Eva wa pili, anatuinua na hivyo anatuleta kwa Kristo. Hivyo ndugu zangu, tuna kila sababu siku ya leo kusherekea, kufurahi kwa sababu ya mama yetu Bikira Maria katika kanisa letu Katoliki. Lakini kwa nini Mama Bikira Maria alipalizwa mbinguni? Sababu zaweza kuwa nyingi ndugu zangu, lakini tukumbuke na tujue kwamba kwanza kabisa Mama Bikira Maria ni mama wa Mungu. Mama Bikira Maria alikingiwa dhambi ya asili. Hivyo kutokana na sifa hizi zote za mama, Kristo alipendelea na aliona inafaa kumpariza huyu mama yake, kumpa heshima kubwa ambayo sisi kama Wakristo hatuna budi kufurahi, kushangilia na sisi tukitumaini siku moja kukutana naye huko mbinguni. Hivyo karibuni katika adhimisho hili, tuendelee kutafakari, tuendelee kumtafakari mama yetu Bikira Maria. Tusimwache, tuendelee kumheshimu, tuendelee kumkaribisha katika maisha yetu, aweze kutawala kila kitu chetu, ili mwisho kwa maombezi yake sisi sote tulio katika ulimwengu huu, kwa matumaini yake na maombezi tuweze kufikia mbingu. Asanteni na karibuni. Tafakari hii imeletwa nami Frateli Francisco Benedict Chabili, frateli wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Masomo yangu nasoma katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga, Segerea, Dar es Salaam.